E bana, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa BHACHU TV Online. Kipindi Kwa Nini? Kwa Nini ni kipindi kizuri sana ambacho utajifunza vitu vingi sana kwa siku hii ya leo, ukiwa na mtangazaji wako Kyula Donald Mnyiramba Bisho. Stay tuned. E bwana, kama jinsi nilivyokuambia, kwa siku hii ya leo tuko na mgeni. Mgeni ni msanii mkubwa sana ndani ya Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Atakwenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani na yeye ni mtu wa aina gani. E bwana, karibu sana, naomba ujitambulishe.
Hivyo hivyo niliki sauti ya gharama kaishindo bobo hivi nile kama akiweza itakuwa ina quality. Hey, hivyo hivyo. Mnanitamanisha.
Vizuri sana kwa siku ya leo EricK kuweza kuja hapa kututembelea BHACHU TV Online. Labda mimi nilikuwa na maswali fulani ambayo nilikuwa nataka nikuulize kwa siku hii ya leo, unaweza ukatujibu, lakini si kwa faida yangu tu, lakini pia pamoja na mtazamaji wa BHACHU TV Online. Kipindi ni Kwa Nini? Labda swali langu la kwanza kwako EricK, tunataka tumfahamu EricK ni mtu wa aina gani, ni mtu wa namna gani, anafanya vitu gani? Karibu sana.
Unajua mimi ni mtu tofauti sana.
Yeah.
Ukiacha sanaa ninavyofanya katika maisha yangu. Kwanza ni ujue mimi sanaa nimeanza muda sana. Sawa, mpaka sasa hivi. Sawa, yani ni ngumu sana mtu kunijua nikiwa tofauti na kazi. Yaani mimi naweza nikatembea sehemu yoyote ile, nikapishana na watu tofauti tofauti, lakini kunijua kuwa huyu ni nani ni ngumu sana.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sana, sipendi kujionyesha.
Yeah.
Eti kuwa mimi fulani. Unajua kuna wasanii akifanya, Kwa hiyo anataka hata mtaani aonekane vile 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 vile.
Vile vile. Sawa sawa.
Mimi hapana, mimi nafanya sanaa kipaji. Mimi sifanyi sanaa maonyesho, sio nafanya eti sanaa watu wanione eti wanione au nipate wanawake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa? Mimi siko hivyo.
Sawa sawa.
Mimi siko hivyo kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, vizuri. Nadhani mtazamaji umemjua kwamba EricK ni mtu wa namna gani, ni mtu wa aina gani. EricK, mimi na swali jingine ambalo nataka nikuulize pia. Ni kwa nini wewe kama muasisi wa sanaa hasa kanda ya Ziwa, unawakilisha kanda ya Ziwa unajua, na sio kanda ya Ziwa tu, hata Tanzania pia kwa ujumla.
Yaani kwa kanda ya Ziwa mimi ndio first, unajua?
Ehe. Sawa sawa.
Ndio msanii wa comedy ambaye mpaka sasa hivi nipo, umeelewa?
Namba moja.
Blaza K ni wa juzi kati kaja, ananiheshimu, unajua?
Sawa sawa.
Mimi muenga. Umeona? Kwa hiyo tuendelee.
Okay, sawa. Labda tu swali langu ambalo nilikuwa nataka nikuulize ni kitu kimoja tu. Unaweza ukaniambia kwamba ni kwa nini sanaa ya kanda ya Ziwa hasa Mwanza haipigi hatua? Sanaa inazidi kudumaa, baada ya kupanda yenyewe inazidi kudumaa.
Kweli swali zuri. Unajua tukizungumzia Mwanza, Mwanza bana kuna tatizo moja kubwa sana. Unajua sisi kipindi tunafanya sanaa tukiwa na kundi letu Tunda Sanaa Group, nidhamu ilikuwepo. Unajua sasa hivi imekuwa rahisi sana. Leo hii kucheza na labda na EricK, kucheza sijui na Kitale, kucheza sijui na yani msanii yoyote kwa wasanii wanaochipukia hawa ilikuwa ni rahisi sana. Lakini zamani kucheza na mtu ambaye anajulikana ilikuwa ni mtihani mpaka upate nafasi ya kucheza naye umeshafanya sana mazoezi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Hata mimi nilisota kipindi nimeingia kwenye kundi, nilisota sana kucheza na watu ambao nimewakuta wanajulikana.
Sawa.
Umeona? Tumia miaka. Umeona, nabeba mabegi, wanaenda location, inafanya hivi. Lakini ile inakupa nguvu na kuipenda sanaa baadaye usiichezee, umeona? Kwa hiyo sanaa ya sasa hivi kwa Mwanza majungu yamekuwa mengi. Umeelewa? Afu wanafanya sanaa sana ya mdomoni, kushushana, yani mtu akupi pongezi wewe kwa kile unachokifanya. Matokeo yake
Watakuponda.
atakuponda, nini kafanya hivi, yule kaandaa, ameandaa nini yule, umeona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sanaa haiwezi kuendelea.
Sawa sawa.
Sanaa haiwezi kuendelea na hatuwezi kupata watu wapya kwa maneno na majungu.
Bana, mimi EricK nimekupata. Nadhani si mimi tu, hata mtazamaji anaendelea kufuatilia kipindi cha Kwa Nini anazidi kujifunza vitu vingi sana kupitia kwako. Kipindi kinaitwa Kwa Nini. Kupitia hichi kipindi cha Kwa Nini tunaenda kujifunza vitu mbalimbali sana. Leo tuko na EricK. Labda tu niulize swali moja kwamba kwa nini ushirikina? Je, unaamini katika ushirikina kwamba lazima uweze kupiga ndumba kidogo ili uweze kuwa msanii mkubwa au uweze kufanikiwa katika kazi ya sanaa?
Na mimi siamini hilo kwa sababu mimi naanza kujulikana, sawa? Mimi mpaka sasa hivi mkongwe miaka toka 2003 unajua najulikana.
Kitambo sana.
Na mimi najulikana, afu kuna watu hawajawahi kunijua. Yaani mimi hawajawahi kunijua yule ndio EricK.
Sawa sawa.
Watu wana hamu ya kuniona, lakini ni ngumu sana, labda kwenye show kwenye nini, lakini maisha ya kawaida sikogo hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ushirikina kuna watu wanafanya wanaamini hivyo, lakini mimi siamini hilo.
Sawa sawa.
Kikubwa sana nyota na juhudi na kupenda kile unachokifanya.
EricK, kwa hiyo wewe hujawahi kwenda hata kwa mganga kwenda kupandisha nyota labda upate maupepo fulani?
Amna waganga waongo. Waganga waongo. Kwa nini nakwambia hivyo? Leo utaenda kwa mganga huyu atakwambia hivi. Kesho utaenda kwa mganga huyu atakwambia hivi. Wewe sasa unaenda hospitalini.
Kwa hiyo umeshawahi kwenda ukadanganywa? Kwa hiyo umeshawahi kwenda alafu ukadanganywa?
Mimi nishaifanyaga research hilo.
Umeshaenda, si ndio research yenyewe umeshaenda?
Unajua unapokuwa na nini lazima uwe shuhuda. Umeelewa?
Ulishaenda kwa hiyo.
Lazima. Lakini waongo. Kumbe ni nyota yangu bana. Kumbe nyota yangu ndio nani, kumbe hawana lolote.
Okay, fine.
Akwambia hivi, ukienda kwa huyu anakwambia nani, shangazi yako hakupendi, yule atakwambia nani. Ukienda kwa huyu, waongo hao.
Okay, fine.
Waongo.
Unajua EricK unazidi kunifurahisha sana. Nadhani hata mtazamaji pia wa kipindi cha Kwa Nini
Hao wanataka tu vitu vyetu wale. Wala kuku tena ukienda kipindi cha karibu na Krismasi, Pasaka, unashangaa wanakuambia mchele, si leta kuku, mafuta ya kula.
kuku.
Huyu anajua anataka kupika huyu siku ya sikukuu.
Yeah, okay, fine. Bana, mimi nime experience kitu kimoja na nimejifunza kitu kimoja kwa EricK kwamba alishawahi akaenda akafanya research, na sio research tu, alienda akapima nyota. Alivyoenda kupima nyota akaishia kuchanachanwa.
Unaishia kuchana chana tu.
Kwa hiyo bwana mshikaji, viwembe vimeshamuhusu. Ni kitu kimoja tu ambacho nimejifunza kutoka kwako kwamba unaamini katika ushirikina kwa sababu ulishaenda ukafanya research kwa mujibu wa maelezo, lakini
Nilikuwa naamini ila baada ya kufanya research, kumbe hawa ni waongo.
ukawaona waongo.
Sasa huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi. Nani mkweli?
Yeah, okay. Okay bwana, vizuri sana. Mi nadhani mtazamaji wa kipindi cha Kwa Nini kupitia hapa hapa ndani ya BHACHU TV Online unazidi kujifunza vingi, lakini sio kujifunza tu, unazidi kuenjoy na kupata mambo mazuri sana. Nadhani kuna vitu vingi sana ulikuwa hauvijui kwa EricK, lakini leo unaenda kujijua na kwenda kujifunza vitu vingi sana ukiwa na mimi mwenyewe mtangazaji wako Kyula Donald Mnyiramba Bisho. Endelea kunifuatilia. Bwana EricK, mimi narudi kwako. Mimi na maswali mengine tena nataka nikuulize, lakini swali ambalo linafuata kwa sasa, nataka unitajie wasanii kama watano unaowakubali kanda ya Ziwa. Je, ni wasanii gani?
Comedy au ni
Na serious movie?
na serious?
Mi nadhani ni wote. Changanya wote.
Uje kwa Mwanza hii ya kwa wasanii hapa, labda huyu Blaza K anafanya vizuri,
Yeah.
Heshima vizuri, kidogo amefuata nyayo, afu wengine hapo msanii wa Mwanza. Ai, tatizo inaniwia ngumu kwa sababu mimi wewe unafanya sasa, kama wengine kama umetulia kula yangu sometime unaweza ukaikosa. Sasa labda mama yangu Sala Saladini, lakini na yeye alikuwa akose kula kwa sababu unaona kama ametulia kidogo.
Nani? Sawa.
Wengine Unajua tatizo kwa Mwanza, mimi waga msema ukweli, yani unajua labda JULY TAX, maana Juli na yeye kwa sababu ni director lakini anafanya.
Ya, naona umemtafuta sana, umemtafuta sana.
Nilikuwa nataka nimweke lakini sana yuko upande wa director sasa kidogo, lakini ngoja nimweke kwa sababu naye anacheza.
Okay.
JULY TAX teacher wangu yule, namkubali sana. Hapo tume watatu.
Bado wawili.
Wawili sasa hapo. Wawili kuna mshikaji yuko pale anapiga na Blaza K. Anaitwa Gonga.
Gonga, okay.
Gonga kidogo mrefu na nani anajitahidi.
Anajitahidi.
Afu kuna yule mama naye kidogo, sio anamuita mama nani yule, anaenda yule anacheza kama bibi yule
Fatu sijui mama Fatu sijui nani. Kama bibi, okay.
au
Au watano. Ya, labda mimi swali jingine ambalo nilikuwa nataka nikuulize, kwa nini Saladini? Je, Saladini unamzungumziaje? Unafahamu kabisa kipindi chetu kinaitwa Kwa Nini? Sasa unaweza ukaniambia kwa nini Saladini?
Ni mtu ambaye alifanya vizuri kwenye movie, afu na movie ambayo ilifanya vizuri. Unajua ni movie ambayo ina miaka mingi. Unajua miaka ni mingi, lakini mpaka leo mtoto anazaliwa anakuwa anakutana na hiyo kitu. Unaona? Ni movie ambayo imedumu miaka mingi. Na kwa hapa Bongo sikufichi, kati ya movie 5 au 3 Saladini ukosi. Umeelewa?
Sawa sawa.
Movie ambazo mpaka leo hii hazijawahi kupoteaga. Umeona? Kianza si kulikuwa na Shumileta, Isuka, sawa? Saladini, ni movie ambayo mpaka leo Juali,
Saladini, Mzee wa Busara.
hizo hamna, yani hizo ni movie 5 tu ambazo hazipoteagi mpaka leo.
Hamna. Sawa sawa.
Mpaka watu wamezaliwa, wamekuwa, wameangalia, wana watoto sasa hivi.
Ya, okay, mimi nimekuelewa, umeweza kufafanua vizuri zaidi na umeuliza swali zuri sana. Kwa nini Saladini? Umeweza kunijibu kama jinsi nilivyokuwa nataka. Nadhani hata mtazamaji pia ameweza kujifunza kitu na ameelewa nadhani vizuri kabisa. Swali langu jingine tena, unajua kuna mchezo fulani ambao umeibuka hasa kwa wasanii wa kanda ya Ziwa na sio kanda ya Ziwa tu, hususan mikoani. Sasa hivi hapa leo niko na EricK. Acha nimuulize EricK kwa sababu niko naye. EricK, ulikimbia Mwanza. Yeah, of course kuna kipindi fulani ulikimbia Mwanza ukaondoka kabisa. Ni kwa nini ulikimbia Mwanza na ukaenda Dar es Salaam?
Yani unajua unaenda kwenye mwamko, unajua kule da watu wanafanya, unajua pale kuna watu tofauti tofauti, kuna watu wametoka Morogoro, wametoka sijui wapi, huko ndani ndani huko, umeelewa? Wamekutana pale. Kwa hiyo wanakuwa na nguvu na moyo wa kujituma kufanya. Umeelewa?
Okay, sawa sawa.
Unajua hii mkoani bado huko kwenye mimi huwezi kunani kutoboa kama mnafanya sanaa za majungu sijui nini. Mtu anakuvuta shati asikunani, usiendelee, huwezi kufika.
Ya, unajua Mwanza hili ni jiji. Ili Mwanza ni jiji. Na kama Mwanza ni jiji, naamini kabisa kwamba masponsa wapo na ukiwafuata ukazungumza nao wanaweza ukaweka hela alafu ukafanya kazi. Je, bado nyinyi hamuamini katika hilo, mnakimbilia mjini?
Wame nani kule ndio wanajua kule ndio wanajua kazi ikoje, kazi ya sanaa ikoje. Kule ndio asilimia kubwa tukitoka hapa tukienda kule tuna nani, lakini labda kuna labda nikuweke kwa ujue mimi ni msanii ambayo msanii wa kwanza ambaye amejulikania kwenye mkoa wake. Labda hilo ni watu wengine wajue. Yaani mtu ambaye ametoka hapa akaenda Dar es Salaam ana jina, amejulikania kwenye mkoa wake. Unajua kupata jina kwenye mkoa wako ni kazi sana.
Yeah. Hapo nimekuelewa EricK moja kwa moja kabisa. Labda swali langu jingine kwako ambalo nadhani hili ni swali la saba. Kukuuliza. Swali langu naomba niliulize kama swali lakini nilitengeneze kidogo utanijibu. Je, ulishawahi kugombana na JULY TAX?
JULY TAX hapana. JULY TAX sijawahi kugombana naye. JULY TAX namheshimu sana.
Labda kikazi tu, labda hivi, lakini anaisha hapo hapo, lakini sio sina ugomvi na yule.
Ya, nimekuuliza hilo swali kwa sababu moja tu. Unajua kulikuwa kuna Tunda Sanaa Group ambalo lilikuwa ni kundi kubwa sana hapa Mwanza. Na ni kundi ambalo limewatoa wasanii wengi sana. Nadhani hata wewe pia ni product ya Tunda Sanaa Group.
Sana.
Ukiangalia H Baba pia ni product, na sio H Baba tu, kuna kina Sala, ni wengi sana.
Wengi.
Wasanii wengi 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 sana, wakina Rega, wasanii wengi sana. Sasa hichi ndio kimenifanya niulize hilo swali kwa sababu naona kama vile wasanii wengi mmegawanyika saizi. Yaani Tunda haipo, na kama haipo, kwa sababu niko na wewe unaweza ukanijibu hili swali kwamba Tunda haipo. Je, umegombana au mmegombana?
Swali zuri. Unajua kuna watu, unajua Tunda Sanaa Group. Tunda Sanaa Group ni ipo. Maana ile ni Tunda Sanaa Group ni JULY TAX. Umeona?
Sawa.
Kama JULY TAX hayupo basi Tunda Sanaa Group haipo. Alafu sheria ya JULY TAX au kanuni za JULY TAX, yeye hafai movie ovyo ovyo. Lazima afanye movie ambayo itakaa akilini kwa watu.
Sawa sawa.
Sio kufanya tu bab umeshoot, afu movie ni siku
Ni siku moja.
moja tu ukiangalia imeisha. Umeelewa? JULY TAX sasa hivi anakuja na nguva. Ana nguva mle vitu kafanya vitu vingi. Umeelewa? Kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka kidogo niko Mwanza. Baada ya hapo akanitafuta, akatuma watu wakaja wakanishuti. Umeelewa? Kwa hiyo nipo na mimi kwenye nguva. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kama kawaida JULY TAX yupo, Tunda Sanaa Group ipo, haiwezi kufa.
Na hata haujawahi kugombana naye?
Hapana, hapana, labda kikazi tu, labda ubishi wa kazi tu inaishia hapo hapo, lakini ugomvi mimi na yeye hapana.
Hapana.
Kwa sababu nimeshamsoma na yeye amenisoma, hatuwezi kugombana.
Yeah, of course mnajuana. Okay, vizuri sana. Mimi naenda kukuuliza swali la 8 ambalo ni swali nadhani naenda kufinalize, ni swali la mwisho kwa siku hii ya leo. EricK, ni kwa nini wasanii wa zamani mnaonekana kama vile mmefeli?
Hapana, mimi nijizungumzie mimi kwa sababu hilo swala na sometimes linanihusu mimi. Mimi cha kwanza, mimi nafanya sanaa kipaji. Sifanyi sanaa watu wajue, watu waone eti EricK kwa sababu anani hatuoni movie zake, mimi nifanye tu kwa sababu ya kuwafurahisha watu. Umeelewa? Si umeelewa? Mimi sifanyi sanaa ya kumfurahisha mtu. Mimi nafanya sanaa kutoka, nataka nifanye kitu kimuingie mtu, aone kweli EricK amefanya. Umeelewa? Alafu sipendi kukurupuka. Wasanii wa zamani asilimia kubwa wengi wao walishuka. Kwa sababu ya unajua sasa hivi sanaa imebadilika. Vijana wanakuja kasi, wafu wameshabadilisha sanaa ile. Kwa hiyo sasa wewe wa zamani usipokuja, usipoiga mfumo walionao wa sasa hivi, lazima ufeli. Kwa hiyo wengi hawafuati. Wanataka watumie mfumo ule ule. Lazima unani. Umeelewa?
Lazima ushuke.
Lazima ushuke. Lakini kama utaenda nao, yani wewe wanavyofanya unaenda nao, unaenda na wakati.
Unaenda nao.
Na watu na mashabiki wanataka wakati. Mbona mnaenda nao sambamba tu.
Ya, okay, sawa, mimi nimekuelewa sana. Nadhani mtazamaji unayefuatilia, lakini pia EricK, nadhani nikasema kama ni swali fulani nimeliruka hivi. Unajua wasanii wengi sana amjihusishi na shughuli za kijamii. For instance kwenye misiba. Yani vitu, kwa nini amfanyi vitu public sana?
Wao sio mimi. Kwa sababu mimi niko kwenye jamii ujue.
Yeah.
Kama mi kama naweza nikatembea, nikafanya chochote, sio mtu wa kujibana. Umeelewa? Mi na maisha, mi maisha yangu ni mkopi Juma Nature, Juma Nature. Juma Nature jina kubwa, bado watu wanampenda, akienda kwenye show na watu wanakubali, lakini bado yuko kwenye jamii anapiga na story na watu nini. Ule ulingaji ule ni ulimbukeni. Unalinga nini ili weje? Mwisho wa siku umepigwa malaria hapo unataka msaada. Unaona yule sasa anapiga picha yuko kwenye majumba mazuri. Upewe hata 100 unakufia ndani. Unaona?
Ya, okay, vizuri. Okay, vizuri sana nimekupata.
Unaona njafu unalinga.
Bwana, vizuri sana EricK. Leo nimekutembelea hapa nyumbani kwako. Lakini pia sisi sasa, hasa binafsi mimi mtangazaji Kyula the Don Nyiramba Bisho. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nikione kwako, lakini si mimi tu, nadhani hata pia mtazamaji wa BHACHU TV Online anatamani sana kuweza kukiona Kile ambacho amekizoea kwa EricK siku zote. Sasa naomba uonyeshe at least hata kidogo warau manjonjo ambayo yatamotivate mtazamaji wa kipindi cha Kwa Nini aendelee kujifunza vingi.
Haina shida. Hivyo hivyo endelea kuenjoy na kipindi cha Kwa Nini.
Kwa nini?
Hivyo hivyo fuatilia. Unajua hapa huyu jamaa ameanzisha kitu kizuri sana. Umeelewa? Chenye kumfungua mtu ili ajue na wewe ambaye uko tofauti lazima ubadilike. Hivyo hivyo ni EricK sauti ya gharama kaishino baba hivi nenda kama akiweza itakuwa ina quality. Hey! Hivyo hivyo walivumishia eti EricK amekufa, labda ufe wewe. Hivyo hivyo wewe, Mungu bado yuko na mimi, anaendelea kunipambania miaka 17 kwenye game. Hivyo hivyo wewe na mwili mzuri, mimi najivua magamba kama nyoka tu. Hivyo hivyo nakwambia hivi, ukikubali kuwezekea kwenye nyumba ya kupanga, sasa unakufia gesti. Hivyo hivyo.
EricK ni mchekeshaji mkubwa sana Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Nadhani umeenjoy vitu vingi sana mtazamaji kwa siku hii ya leo tukiwa na EricK. EricK ni msanii mzuri sana. Ukiwa na mtangazaji wako Kiula Donald Mnyiramba Bisho, nikiwa hapa hapa BHACHU TV Online. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili kupata taarifa zetu kamili. Asanteni sana.